Ning'are, umenifanya ning'are.
Ekwueme, Ekwueme, you are the living God. Oh, there's no one like you.
Gospel Time. Ni vizuri tena kukuona mtazamaji.
Mbona kulikuwa watu wengi katikati ya wala mbele ya Ibrahimu wala katika dunia.
Ninahitaji kukuombea kwa sababu nimejisikia kuongozwa na Roho ya kwamba leo nikufanyizie maombi.
Wanakuwa nje ya Yesu Kristo, hawana protection saa yao, na wakiwa na protection wanaenda katika miungu ya wababa zao.
Na shida ambazo unazipitia, labda huna hela ya kupeleka watoto shuleni, labda huna nyumba ya kukaa.
Welcome to Star Extension Media Pro. Hatuko UK leo, tuko Norway Hamar. Tuko nafasi ambayo kulikuwa sherehe ya baba yetu Jeannot, na kama jinsi mnaniona hapa ni familia, yani watoto wa watoto wake binafsi. Kwa hiyo tungependa tusikie maneno mawili au matatu kutoka kwa watoto wake wenyewe. Sherehe ilikuwa vipi? Dada yetu, ungeweza kufasiria sherehe ilikuwaje?
Ilikuwa bien. Tulikula, tukacheza. Kila mtu akasema kaneno kuhusu papa, kuhusu fête. Ilikuwa tu bien.
Kwa hiyo ni neno gani uliweza kusema kuhusu mzazi? Umfasirie tena mzazi aifuate tena vizuri, na itakuwa pia kitu kizuri kwa watu wengine wanatufuata.
Okay. Okay. Mie nilimshukuru tu papa ku kila kitu kiashanifanyia maisha yangu, na nikashukuru ba papa na mama wote walikuwa kufete.
Ndio.
Nikasema kama mie niko Carine Nasuku Buhendwa leo juu ya baba yangu na mama yangu, gisi bali mashauri walinipatia, vitu walinifundisha tangia utoto.
Ndio. Ndio.
Ya, mshukuru tu Mungu na mshukuru baba yangu gisi alinikamata tangia utoto.
Okay, sasa ni kwa sasa mzazi yuko anatufuata. Unaweza kumpatia message hiyo hiyo au message gani?
Ndamwambia papa nakushukuru ku kila neno kila shauri ulinipatiaka. Gisi ulikuwa unanambia nifate vitu vya Mungu, nisome juu masomo njo manake ni Mungu na masomo. Tangia utoto ulikuwa unasema ni Mungu na masomo. So nakushukuru tu kule mashauri ulikuwa unatupatia tangia utoto na gisi ulitumika sana sisi tupate maisha tulipata tuko nayo. Ya na kila shida yenyewe ulipita emo kutufikisha kwa tuko leo.
Okay, sawa. Dada yetu kule pia ungeweza jina yako ni nani na message umpatie mzazi ambaye anatufuata kwa sasa?
Ja, jeg er da Malene Sonja. Jeg er veldig glad for pappa og for alt han har gjort. Ja, jeg håper at, som jeg sa tidligere, jeg håper at han har det fint videre, og jeg er kjempeglad i han. Ja.
Okay. Sawa kabisa. Kaka yetu pia jina yako na message kwa mzazi.
Jina yangu ni Fabrice Bulonge. Message yangu chini. Message nataka kupatia papa ni kwanza asante kwa juu ya vitu vyote ushafanya mu ushatufanzia si batoto na kwa juu unatusaidiaka kufata njia mzuri mu maisha, na tunataka kusema kama tunakupenda sana na tunasikia fier kama uko baba yetu.
Pia na wewe ungeweza kujitambulisha jina na umwambie message yoyote mzazi.
Yes, my name is Fabien. I'm grateful for everything Dad has done, for supporting me to go to school, camp, and all activities and all that. And I'm very grateful for that. And yeah.
Tungeweza kusema asante sana kwa mzazi na kwa wote wenye kuwa pembeni wenye kutufuata kwa sasa. Hii ni maneno kutoka kwa watoto wa mzee wetu Jeannot ambaye anaeneza leo miaka mingapi?
55, 55.
55. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni sana kufika kwa mic yetu ya Star Extension Media Pro.